Kile kisasi ambacho kimekuwa kinaongelewa kwa muda mrefu, nikisema hivyo ni ile The Jungle Fight ambayo inategemea kufanyika kule Arusha siku ya tarehe 25 mwezi huu, ambapo mwanetu mwenyewe Dulla Mbabe, gari hilo triple mchanga triple gereji wenyewe wanaita, lakini safari nakwambia ni triple mchanga tu, kakaa sawa sawia, anataka kumshusha Katompa chini. Hayo ni ya baadaye tutazungumza, lakini cha msingi jua kwamba tuko hapa kwa ajili ya press conference hii au mkutano na waandishi wa habari kuelekea katika fight hiyo ambayo itakuwepo tarehe 25, ambapo imepewa jina la The Jungle Fight, hii ikiwa ni hatua ya kuweza kupromote utalii na kuunga mkono sera ya mama au vile vitendo vya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambavyo amekifanya katika Royal Tour, na sasa inakuja upande wa boxing kwa sababu ngumi nayo ni sehemu ya Tanzania na inafanya vizuri kwa sasa.
Kama alivyotangulia mtangulizi wangu, Red in Red Promotion tuna pambano tarehe 25 mwezi wa 11 kule Arusha. Na kimsingi tumeamua kuunga juhudi za mama kwa sababu tunafahamu yeye kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alianzisha Royal Tour kuiambia dunia kwamba Tanzania tuna maeneo mazuri ya kutembelea, lakini sio tu hivyo, tuna bahati katika Ngorongoro tunafahamu kama iko katika ile maajabu 10 ya dunia. Sasa sisi kama wadau wa ngumi tukaona kwamba vijana wetu ni lazima nao wahusike katika kutangaza utalii huo. Na tunao vijana ambao watapambana hasa hasa kuhakikisha utalii unajulikana, na tumechukua wachezaji toka nje pia, kwa sababu tunajua wakija na wanapoondoka na kurudi katika nchi zao wataitangaza Tanzania vizuri. Na tunafahamu kabisa Dulla Mbabe na Eric Katompa toka kule DRC Congo ni watu ambao walikuwa wakitafutana kwa muda mrefu sana. Safari hii wamepatikana. Na hashtag yetu tunasema sisi ni people. Kwa hiyo tumewakutanisha, tunahakikisha kwamba Dulla hata tuangusha safari hii, anahakikisha Eric Katompa anarudi kwao akiwa ameinama na Watanzania tumesimama kidedea. Kwa hiyo tunaamini watacheza na tutakuwa tuna boot zaidi ya 8, tuna vijana tofauti tofauti na tumehakikisha tuwapendelee watu wa Arusha pia. Tumeweka wachezaji toka Arusha na hasa wasichana. Tunafahamu kwamba mimi ni mbunge naongoza wanawake pia. Kwa hiyo tutakuwa tuna Sara Alex, tuna kina Tatiana watakuwepo pale. Hawa ni wasichana wadogo wanaoibukia katika masumbwi. Kwa hiyo ni lazima tuwabebe na wao waweze kutangaza utalii vile vile. Lakini mwisho wa siku tunafahamu kabisa Dulla Mbabe ametamba na mtamsikia akisema ni namna gani anaenda kututetea. Kwa hiyo niseme tu kuchukua nafasi hii kwanza kwa wadhamini wote kuwashukuru, na hasa Azam ambao wao wametoa asilimia kubwa sana ya kutusaidia sisi Red in Red Promotion. Bila wao tusingeweza kufika hapa tulipofika. Lakini amesema wasiwasi hapa kuna mashirika tofauti, siwezi kuyarudia, lakini nataka kusema ninawashukuru sana. Pia nashukuru kamisheni ya ngumi ambao wako pamoja na sisi. Lakini mwisho wa siku mabondia wote wako vizuri na daktari ameingia hapa namuona wako katika hali nzuri. Kwa hiyo ninaamini zoezi hili litaenda vizuri. Ni kiongozi, lakini pamoja na hayo nimeingia katika promotion nikitaka kuweka maslahi ya mabondia mbele. Kwa hiyo Dulla Mbabe yuko hapa tayari amekusha sign na hela iliyobaki tayari iko katika mfuko wa commission. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 25 baada ya kufurahi Watanzania kufurahia ushindi, kila mmoja anarudi kulala akiwa na kitu cha kwake.
Sawa sawa, asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.